Let's not have that utamu. Wacha utamu iwe kabla tuwe marehemu. And I want to thank what I call the Akilimali, who are named after my grandmother. They have come out very strongly, even the time chairman was unwell. They supported me very strongly. And as they were supporting me, you may not be aware, but chairman had two surgeries, brain tumor surgeries. Na mumesikia hiyo story, sitaenda nayo sana, lakini nataka kuambia Social Media Imetufanyia Maajabu. Lakini iko kitu moja moja tu social media imenisaidia nayo. It gave me a daughter, a daughter called Susan Nakhumicha. Please come and say something because you were there. We started the journey of the chairman with you. You visited the chairman in hospital. You were there. We planned together with the speaker, of course, the Right Honorable Speaker with us. You were there in your capacity as the Minister for Health, but again, as my social media daughter. Please say something.
Asante sana Ma'am Mary, spika wetu, ndugu na dada zangu ambao ni watoto wa chairman, viongozi wote ambao wamefika hapa siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kama unaniona, wacha tusalimiane. Bwana asifiwe. Bandu befwe mulembe, mulembe swa, mulembe te, muli moyo. Asante sana mama, sikutarajia utanisimamisha, but nashukuru Mungu kwa kutupatia wakati huu. Chairman aliyelala mbele yetu, wale social media wanajua kwamba.